Hapa. Mimi nimekuja kumsaidia huyu mama Joyce kusukuma na wheelbarrow hii, kusukuma mzigo yake ingie hapa. Mimi nimekuja pia na mzee wake Robert. Nimekuja hapa na huyu mrembo anaitwa Gertrude. Tumekuja na yeye hapa sasa. Gertrude ambaye hivi majuzi alikuwa analipia nyumba mahali pengine, alikuwa analipa rent, alikuwa ni mpangaji. Sasa leo nyumba yake ndio hii, yeye ni home owner, yeye atalipa mortgage. Baada ya muda hii nyumba itakuwa nyumba yake. Huyu mama Joyce na Robert kwao ni hapa. Sasa kuanzia leo makao walitoka kule Marigoine, sasa leo wamehama hapa. Huyu mama Joyce ameniambia, sikizeni my friends, mimi nataka niwaeleze viongozi. Huyu mama ambaye anaitwa Joyce ameniambia alikuwa anaishi Marigoine. Kule Marigoine ameniambia maji alikuwa analipa ya bei ghali, stima analipa ya bei ghali, choo analipa ndio atumie maji na hiyo mambo ingine yote. Huyu mama akaniambia leo ako hapa na kwake. Hapa maji bei nafuu, stima bei nafuu, hapa hakuna maji ya takataka, hapa kuna choo ndani ya nyumba yake, hawezi kulipa tena kutumia choo. Mimi nataka niwaeleze viongozi, kwa sababu mliona juzi kuna viongozi wengine wako na akili sijui ya aina gani, ati wameenda kuambia watu wa Marigoine waendelee kuishi Marigoine, mahali hakuna choo, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima, mahali hakuna barabara, ati waendelee kuishi pale. Alafu huyo kiongozi, nyinyi mnanielewa? Ati huyo mtu sijui hata tumuite kiongozi ama ni nini, huyo mtu ati anatoka hapo ameambia Mkenya endelea kukaa kwa mahali iko takataka, endelea kukaa kwa mahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna choo. Alafu anatoka hapo anaenda kwake Karen. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Jameni, mimi nataka niwaeleze viongozi, please be decent, be honorable. You cannot incite the citizens of Kenya to continue living in slums, and you get from inciting them in slums and go to your decent palace in Karen. It is deceitful, it is dishonest, and it is evil for anybody to want others to live in squalor while you live in a palace. Tunaelewana jameni? So mimi nawaambia watu wa Marigoine, vile huyu mama tumempatia nafasi sasa anaishi hapa. Wale wa Marigoine wote, hiyo Marigoine tutajenga upya, ile Riara tutajenga upya, na tutahakikisha kwamba kila mwananchi anahama mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, kuna choo. Na hapa katika estate hii yenu sasa, watoto wenu, huyu mama ameniambia watoto wake alipeleka nyumbani kwa sababu nyumba ilichomeka. Sasa wewe mama, shule mimi naenda kufungua saa hii hapa. Rudisha watoto uishi na wao, watakuwa wanaenda shuleni hapa. Hapa tuko na shule. Mimi naona vile vile huyu mama ako tayari kuchangia vile ya kuendesha mambo Kenya mbele. Ameniambia amejipanga panga na huyu mzee wake. Sasa hapa mama kuna hospitali. Huyu mtu wako usijali. Hapa kuna hospitali. Ndio? Unajua wakati niliongea na huyu mama akaona, unaona vile mimi niko. Si ndio? Anajenga taifa, si namna hiyo? Sasa nimekuambia mama, hapa nimekufungulia hospitali. Huyu governor ameleta madaktari, kuna madawa kwa hiyo hospitali. Sasa wewe utakuwa unaenda kliniki yako hapa, unaendelesha mambo yako, si namna hiyo? Na wale watoto wengine warudishe kutoka ushago shule, mimi naenda kufungua saa hizi, watakuwa wanasoma hapa kutoka chekechea na kwenda secondary school. Tutapanga hiyo mambo yote.
Asanteni sana. So ndugu zangu, mimi leo nimekuja hapa ili kila mmoja wenu wa Kenya 4,500, kila mmoja wenu upate funguo. Sio funguo ya kufungua mlango peke yake, sio funguo ya kufungua nyumba peke yake, ni funguo ya kufungua makao. You know, I am saying this, the keys we give you today is not just to open a door. It is not just to open a house. It is a key to open a home for you and your families and your children. And that is the commitment I made to the people of Kenya. And I will do whatever it takes to make sure that I keep that commitment. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Wale majamaa wanaambia watu waendelee kukaa kule Marigoine, wanasema ati wanapingana na mimi, ati wanasema ile safari ya kupeleka Kenya First World ati haiwezekani. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, nyinyi mnanielewa? Wale majamaa bila program, wale bila maono, wale bila agenda, wale bila sera, ya kwamba Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha na itafika first world tukiwa hai kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Nasikia wako na matatizo na mimi kusema tutakuwa kama Singapore. Mimi nataka niwaeleze, Kenya hii pengine hata tutazidi, na kuna nchi zingine in a very short time, miaka 10, 20 ijayo, kuna nchi zingine watasema wanataka kuwa kama Kenya. In a very short while, I am confident that we are going to change this country. Nyinyi mko tayari jameni? Mnasema tubadilishe Kenya? Mnasema tubadilishe nchi yetu? Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, sio? Nasikia wale majamaa hawataki Singapore, ati wanataka kwenda Somalia. Wale ni watu akili sijui namna gani. Tunaelewana my friends? Tumekubaliana? Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu unajua bado tuko na mkutano mwingine upande ile. Nilisema tu nikuje hapa niwapatie funguo zenu, kila mtu umove in to your new house. Hiyo nyumba iko na, sikizeni bwana, sawa? Sikizeni, hii nyumba zenu iko na maji, na hiyo maji iko ni maji moto, iko na washroom mzuri, iko na piped gas, iko na internet. My friends,